Ladies and gentlemen, saa chache baada ya serikali ya Mheshimiwa Ruto kuwaagiza maafisa wa polisi, chiefs, county commissioner pamoja na assistant county commissioner kutofika kwenye mkutano wake Ndindi Nyoro upande wa Kiharu constituency, mahala ambapo Ndindi Nyoro alikuwa anafungua afisi ambayo ingesaidia assistant county commissioner kufanya kazi. Ndindi Nyoro ameweza kujitokeza na kumshambulia vikali Rais Ruto. Imagine ile function ilikuwa ni ya kufungua afisi. Mtu mwenye anafunguliwa afisi hakukuwa pale, kumaanisha kwamba serikali iliweza kupanga njama, hawakuenda pale. Ndindi Nyoro ameweza kuzungumza kuhusiana na hiyo issue ya kukatazwa kwa maafisa wa serikali wasifike kwenye mkutano wake.
Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio? Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, naheshimu kila mtu. Na mimi sina shida na mtu, mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima, muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia na najuanga mnaniombea. Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters.
Kuna mchezo ambao unachezwa hapa kati ya Rais Ruto na viongozi wa Mlima Kenya. So tunataka tuweze kuona mbona William Ruto anamfanyia rafiki yake wa karibu mambo kama haya, because Ndindi Nyoro ni rafiki ya William Ruto, kando na kuwa rafiki ni mwanabiashara mwenza wake William Ruto. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele. Unahisi ni kwa nini President Ruto ameanza kucheza shere na Ndindi Nyoro? Aliweza kuwaagiza maafisa wasifike kwenye mkutano wake Ndindi Nyoro, kitu ambacho kimemfanya Ndindi Nyoro kupasua barika. Number one, na hili ni la muhimu sana, ninawaomba watu wa mlima na Wakenya muweze kuelewa. Ndindi Nyoro might be President Ruto's project, whether you like it or not. Ninaomba niwarejeshe nyuma kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa ana unite, analeta pamoja eneo la Mlima Kenya liweze kuzungumza kwa sauti moja. William Ruto aliweza kutumia many tactic kuweza kutomfanya Rigathi Gachagua kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Number one, alianza kumtumia Ndindi Nyoro kuzunguka eneo la Mlima Kenya kutaka kumfanya Ndindi Nyoro awe kingpin wa Mlima Kenya.
Rigathi Gachagua alipoweza kuzungumza kuhusiana haya jinsi ambavyo Ndindi Nyoro anatumika, Ndindi Nyoro aliweza kujiondoa akatulia. William Ruto akaleta strategy nyingine ya kumuimpeach Rigathi Gachagua ndiposa aweze kumnyamazisha kabisa Rigathi Gachagua, because a united Mount Kenya is very dangerous for President Ruto. So William Ruto wants a divided Mount Kenya without a kingpin. Baada ya kumwondoa mamlakani Rigathi Gachagua, Gachagua akawa ndiye kingpin wa Mlima Kenya. Now, William Ruto ameweza kutafuta Maina Njenga kumnyang'anya Rigathi Gachagua ule kingpin, ameshindwa. Ameweza kuleta Kithure Kindiki, Kindiki ameshindwa. So this might be William Ruto's new tactic to crown Ndindi Nyoro as the new Mount Kenya kingpin, because Mount Kenya kusema ukweli wako na hii tabia, na muweza kunisamea, wako na hii tabia ya kusympathize na yule mtu ambaye anateswa. So hii ni plan ambayo huenda imeweza kuchorwa na Rais Ruto, Ndindi Nyoro aweze kuonekana kwamba anateswa ili Mlima Kenya iweze kuingia upande wake, kwa sababu Rigathi Gachagua sasa hivi ameweza kuunite Mlima Kenya na William Ruto hataki hilo. Na hii imeweza kunikumbusha kitu ambacho mtu ambaye anaitwa Warutere Nyamu John Mbuthia aliweza kusema kwamba hivi, politics is mathematics of addition and subtraction. Ndindi Nyoro is one of Ruto's best friend, a business partner in two different companies with equal shares. Actually, Ndindi Nyoro is a CEO in one of Ruto's international logistic company. So mnasikia Ndindi Nyoro ndiye mkurugenzi mkuu katika kampuni moja ya William Ruto ya usafirishaji. Unanielewa? Kutoka hapo, huyu mtu mwenye anaitwa John Mbuthia Warutere Nyamu akaendelea kusema kwamba what you should now know is that it's Ruto who gave Nyoro an upper hand as the budget chair and also introduced him to Kenya Power shareholding, where he boasts of higher numbers of shares. Believe me or not, Nyoro has not been demoted as budget chair. In fact, he has been promoted by Ruto to the throne of Mount Kenya kingship competition in an attempt to dethrone former Deputy President Rigathi Gachagua. Ruto will soon fully fund Ndindi Nyoro to launch a political party to counter Rigathi Gachagua influence in Mount Kenya and in an attempt to divide the votes of the rich region. In 2027, Ndindi Nyoro will then be funded to run for presidency. But I now know Riggy G knows better. Ladies and gentlemen, hichi ni kitu ambacho nimeweza kuambia kwamba it might be Ruto's strategy to make Ndindi Nyoro as Mount Kenya, to crown Ndindi Nyoro as Mount Kenya kingpin. Nimewaeleza kwamba hawa ni watu ambao wanafanya biashara pamoja. Ndindi Nyoro ni CEO katika kampuni moja ya Rais William Ruto. Ndindi Nyoro wako na shares za Kenya Power na Rais Ruto. So there is no way wanaweza wakakosana. Hii ni strategy ambayo wameweza kuleta aweze kuact kwamba wamekosana William Ruto, Mlima Kenya iweze kuenda kwa Ndindi Nyoro, because Ndindi Nyoro mnaelewa kwamba anafanya maendeleo, watu wataanza kumpenda kwa sababu jinsi ambavyo anafanya kazi. Na unasikia watamsponsor Ndindi Nyoro aweze kulaunch chama chake wakati wowote kuanzia sasa hivi, yaweze ikawa this year or next year. Aim ya kulaunch hicho chama ni kudivide kura za Mlima Kenya, na kutoka hapo Ndindi Nyoro ataweza kuletwa kama project, aweza kugombea kiti cha urais ili kudivide kura kutoka eneo la Mlima Kenya.
I think you all know President Ruto can do anything. Do you understand that mtu ambaye anaitwa George Wajackoyah was Uhuru Kenyatta and Raila's project to divide the votes? Ama hamjui siasa? Na hili linaonekana wazi kipindi ambapo niliweza kumsikia Ndindi Nyoro akizungumza siku ya Jumanne, aliweza kuwashukuru watu wa Kiharu kwa kuweza kumchagua mara mbili, kumaanisha huenda ikawa kwamba hatarudi pale, ataenda kugombea kiti cha urais, aweze kudivide kura za Mlima Kenya ili William Ruto aweze kupigiwa kura kutoka sehemu zingine aweze kushinda. Ile tactic ambayo Moi aliweza kutumia 1992, 1997, not 1992, 1997. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Number 2, I think William Ruto is out to provoke Ndindi Nyoro so that he can see how Ndindi Nyoro will react. Unajua kipindi cha kampeni za mwaka 2022, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anamuunga mkono Uhuru Kenyatta, alikuwa anamuunga Raila Odinga, alikuwa anamprovoke, alikuwa anamkasirisha William Ruto, na William Ruto anaimba yale mabaya yote Uhuru Kenyatta ameweza kuyafanya. Maybe alikuwa anamnyang'anya maafisa wa polisi, jinsi ambavyo aliweza kuchange maafisa wa polisi kutoka upande wa Ikulu, yani kutoka upande wa nyumba ya Deputy President kipindi cha William Ruto, jinsi ambavyo alikuwa anawaagiza chiefs, assistant chiefs kutofika kwenye mikutano ya William Ruto kipindi ambapo alikuwa deputy president. Na ukiweza kuangalia hapa, William Ruto ameweza kumwagia ama ameweza kuagiza polisi, chiefs, commissioner pamoja na assistant commissioner wasifike kwenye mikutano ya nani? Ya Ndindi Nyoro. So hii ni strategy ya kumuintimidate, kumtishia, kumprovoke Ndindi Nyoro aweze kuona jinsi ambavyo anazungumza. Ukitaka adui yako aweze kuzungumza jinsi ambavyo ameweza kukupangia, wewe mkasirishe kwa mara nyingine, atakuambia yake yote. Number 2, I think this is a strategy ya kuweza kufanya Mlima Kenya iweze kutoka kwa Rigathi Gachagua waweze kuingia kwa Ndindi Nyoro, because tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani hivi, Gachagua alikuwa kingpin wa Mlima Kenya, si ndio? Kipindi ambapo alikuwa kingpin wa Mlima Kenya, nimekueleza alimleta huyu kiongozi wa Mungiki Maina Njenga, akamleta mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki kujaribu kudivert attention ya Mlima Kenya, lakini wapi? Kujaribu kuondoa eneo la Mlima Kenya kutoka kwa Gachagua, lakini wapi? Eneo la Mlima Kenya limeweza kuganda kama gundi nyuma ya nani? Ya Rigathi Gachagua. So hii inaweza ikawa kwamba ni njia moja ya kuweza kutoa Mlima Kenya katika mkono wake Rigathi Gachagua, kwa sababu a united Mount Kenya have been opining is dangerous for William Ruto. Number 3, ninahisi kwamba hii ni njia moja ya kuweza kudivert. Hii ni njia moja William Ruto anataka kuweza kutumia kuweza kudivert Mlima Kenya kutoka kwa Rigathi Gachagua. Unajua, point yangu ya tatu ilikuwa ni kuweza kuwaondoa. Point yangu ya nne sasa hivi ninazungumzia kudivert, kutoa akili za wananchi kutoka kwa Rigathi Gachagua kuileta kwa Ndindi Nyoro, kwa sababu hata ukiweza kwenda Mlima Kenya uweze kuuliza wananchi, je, kingpin wenu ni nani? Watakuambia ni Rigathi Gachagua. So Ndindi Nyoro might be the project to divert the attention of Mount Kenya from Rigathi Gachagua to Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro might be the project to divert the attention from Rigathi Gachagua to himself. I don't know what is your take, because unajua nimejaribu kusoma, nimeona hawa watu ni wanabiashara. What is your thought?